Haleluya. Nikutie moyo asubuhi ya leo, unaye tutazama na uliyeko katika viwanja hivi, kaa mkao wa kukutana na Bwana. Haleluya. Moto wetu unasema Makambi Landanai Simanjiro 2026, alafu tunaitika nitakwenda nikimsubiri nani? Yesu. Na tutaitika nitasema mara mbili, alafu ya tatu unasimama kwa nguvu na ngumi yenye uzito. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa maelekezo anasema ngumi yenye nini? Yenye uzito. Wewe jitahidi iwe na uzito na hakikisha haipiti kwenye shavu la mwenzako, maana inaweza ikapita naye. Haleluya. Makambi Landanai Simanjiro 2026. Makambi Landanai Simanjiro 2026. Makambi Landanai Simanjiro 2026. Sasa ukinyosha ngumi ukiona wa mbele yako amekaa, akutane nayo kichwani, ili wakati mwingine asimame. Haleluya. Yali Bwana awabariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya vipindi ambavyo vimepita, kipindi cha maombi, kipindi cha uwakili, na sasa tunaingia katika kipindi cha mafundisho yanayoitwa makuu na mafundisho ya Biblia. Na ninataka nikutie moyo kwamba kwa sababu ni kipindi cha mafundisho makuu ya Biblia, kaa karibu na Biblia yako. Haleluya. Nimesema ukae na nini? Mbona mseme? Na Biblia. Kwa hiyo hakikisha unakuwa nayo. Jamani, haleluya. Na hakikisha inasomwa. Na nikutie moyo, ukiona mwenzako ana maombi ya mnyororo, mwambie subiri tangazo. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie usubiri tangazo la muda wa maombi. Jamani, jina la Bwana lipewe sifa. Ni washukuru kwa kuja asubuhi ya leo. Na jana tulisema ya kwamba hakikisha unakuja na mume wako, hakikisha unakuja na mke wako, hakikisha unakuja na watoto, hakikisha unakuja na jirani, hakikisha unakuja na rafiki, hakikisha hauachi yeyote anayeweza kupita mbele yako, maana tulisema mkutano huu ni mkutano wa Bwana. Na kama ni mkutano wa Bwana, kila mwanadamu chini ya jua ambaye anatambua na kuelewa kwamba pumzi aliyo nayo ni ya Bwana, kwa kweli anapaswa kuwepo kwenye mkutano. Haleluya! Wale ambao wako mbali tunawatia moyo, kaa mkao wa kuisikia sauti ya Bwana, lakini ukija kwenye viwanja bado baraka zitakuwa zimekuja kwako zaidi. Haleluya! Kwa hiyo nikutie moyo kwenye kambi hili, usije peke yako, usije tu na familia yako, alika na wengine, maana mbingu zimezamiria kusema nasi katika mikutano hii. Haleluya. Kwaya kutoka kule Mamba Amani, Bwana awabariki sana. Kwaya ya Landanai, hebu mtupungie mkono. Aha. Ehe, wako pale wametulia, na mjiandae, nikimaliza kipindi nitawapa kaofa ka dakika chache mje muimbe hapa. Haleluya. Na kama hivi kambi linaundwa na makanisa mangapi? Mangapi? Moja eh? Aha. Basi kwa hiyo wanakwaya wa hapa wenyeji tunatamani kushirikiana na ninyi, na wanakwaya wa Amani watajihisi vizuri wakiona wenyeji nao wanamtukuza Bwana. Haleluya. Niseme mambo machache kabla hatujaingia kwenye mafundisho makuu kama yanavyotajwa. Jambo la kwanza kwenye mikutano hii na jambo la kwanza kwenye maisha yako unapomsubiri Yesu Kristo, ishi kama ambavyo Yesu Kristo aliishi. Haleluya. Fanya mambo kama ambavyo Yesu Kristo alifanya.
Hudumia wengine wenye mahitaji kama ambavyo Kristo aliwahudumia. Ingiliana na wengine na kushirikiana na wengine kama ambavyo Yesu Kristo alifanya. Maisha yako yote, kila unachokifanya kinapaswa kufanyika kwa namna ambavyo Kristo alifanya. Haleluya! Ukiona Yesu kuna wakati alienda akanywa pombe, nenda kagonge. Ukiona kuna wakati alikuwa mzinzi, nenda kazini. Ila ukiona hajawahi kuyafanya hayo, yakimbie kama ukoma. Haleluya! Maana tunapomsubiri Yesu ni lazima tuishi kulingana na vile ambavyo yeye aliishi. Haleluya Bwana. Na nikutie moyo asubuhi ya leo kujua kwamba kuna mkutano wa makambi hapa, hilo ni jambo la kwanza. Haleluya. Na kujiandaa, hilo ni jambo la pili. Kutoka nyumbani na kuja kwenye eneo la mkutano ni jambo la tatu. Na kuja na kukaa kwenye eneo la mkutano ni jambo la nne. Lakini kutoka na ujumbe wa Bwana, hilo ni jambo la muhimu kuliko hayo mengine. Kwenye makambi haya usienjoy kuja kukaa na kutulia, kupasha mabenchi moto, lakini kwenye kambi hili ukatoka kama ulivyokuja. Kwenye mkutano huu mwambie Bwana utoke ukiwa umebadilishwa. Mwana kwaya kutoka kule Mamba, kwaya ya Amani, toka ukiwa umebadilishwa. Wenyeji washiriki na waumini wa eneo hili, toka ukiwa umebadilishwa. Ifike mahali ukirudi kwenye familia yako waseme huko kulikuwa na nini, na wewe ajenda yako ni moja tu ya kwamba tumetengenezwa maana tunamsubiri Yesu. Haleluya. Bwana akubariki ukiyafanya hayo. Chukua Biblia yako sasa. Maelekezo yanasema uchukue nini? Ulikuwa na haraka asubuhi ila ukaisahau. Hebu tupungiane mkono. Ehe, basi nimeona. Mungu nao wabariki pia. Sasa kesho hakikisha unakuja nayo. Yaani kabla hujavaa nguo hakikisha Biblia iko mkononi. Haleluya. Ni bora usahau nguo, utavikwa na neno la Bwana. Haleluya. Mafundisho makuu ndani ya Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Biblia imejengwa katika mafundisho makuu sita. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, fundisha ufundishavyo, hubiri uhubirivyo. Lakini ukweli ni kwamba ajenda ya Biblia imebeba mambo makuu sita ambayo kila mwanadamu anayetegemea kwenda na Yesu anapokuja hivi karibuni lazima ayaelewe, na sio kuyaelewa tu, kuhakikisha kwamba anayafanyia kazi na unayafanyia kazi katika maisha yako. Haleluya. Maana kuyajua ama kuyaelewa haitakusaidia kama hayatakuwa sehemu kubwa kwenye maisha yako. Na mafundisho sita ya Biblia. Mafundisho mangapi nimesema? Sita ya Biblia. Na katika kambi hili Biblia itatusaidia kuyaelewa. Nimesema tuna mafundisho makuu sita. Na haya mafundisho makuu sita, fundisho la kwanza ambalo kila mwanadamu anapaswa kulielewa na kila anayesimama kufundisha na kuhubiri anapaswa kufanya, jambo la kwanza ni lazima afundishe na kumuelewa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima umuelewe Mungu. Lazima uelewe namna anavyofanya kazi. Lazima uelewe Yeye ni nani na anafanya nini. Haleluya mkutano. Hilo ni fundisho la kwanza, fundisho kuhusu Mungu. Lakini fundisho la pili ni fundisho kuhusu mwanadamu. Leo kuna wanaume na wanawake ambao wamekula viazi na wakanywa na chai ya tangawizi, ila sio ninyi. Haleluya. Ambao wamejenga hoja ya kwamba mwanadamu ametokana na nyani, mwanadamu ametokana na machungwa yaliyowahi kuoza, mwanadamu ametokana na mambo kadhaa. Lakini ndani ya Biblia tunapomsubiri Yesu Kristo, Biblia inadadavua na kuelewa kwani asili ya mwanadamu ni nini. Haleluya. Yayo mengine ni watu waliokunywa maziwa mpaka wakavimbirwa, lakini huwa Biblia haijawahi kusema uongo. Inaeleza mwanadamu chanzo chake ni nini na hatima ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Hilo ni fundisho la pili. Lakini fundisho la tatu ni fundisho kuhusu wokovu. Fundisho kuhusu nini? Wokovu. Kuna wazee wa kiume na wanawake walipokuwa ugali na maharage tena ya soya, matumbo yakaanza kuvurugana. Wao wanafundisha ya kwamba wokovu wa mwanadamu unapatikana kwa nguvu za mtu fulani. Wokovu wa mwanadamu unahitaji fedha, lakini Biblia imejenga msingi mzuri na kutueleza na kutuambia habari ya wokovu. Jamani, Bwana asifiwe. Na hilo linabaki kuwa tumaini katikati ya maisha yetu ya kwamba japo tunapita kwenye dhoruba za hapa na pale, lakini tuna fundisho la tano ambalo ni fundisho kuhusu maisha ya Kikristo. Jamani, Bwana asifiwe. Maisha ya nini? Ya Kikristo. Na niko hapa kukutia moyo ya kwamba maisha ya mwanadamu yako katika sura ngapi? Mbili. Kama sio kuishi maisha ya Kikristo, ni kuishi maisha ya nani? Hivi mbona hamsemi? Na asubuhi kwenye uwakili tumeambiwa huwa kila mtu anatoa tena kwa uaminifu, ila hoja ni unatoa wapi? Na vivyo hivyo katika maisha ya Kikristo ama katika maisha ya mwanadamu ni aidha uishi maisha ya Kristo au uishi maisha ya Ibilisi. Sasa mgeukie jirani yako mwambie, hivi wewe unajua unaishi yapi? Sasa mimi nakwambia mgeukie jirani yako unanichekea. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe unaishi kwenye kona ipi? Alafu amekwambiaje? Hajajibu. Oh, kweli hamna majibu. Kuna mtu hapa anasema mimi naishi ya Kikristo kabisa, lakini yeye na mwanakwaya mwenzake huwa hawasemeshani. Naona anasema na mimi naenda na mimi naishi ya Kikristo, tena ana fungu. Safari ya mbinguni ni ya mtu nani? Mwenyewe. Wewe tulia kidogo. Haleluya. Maisha ya Kikristo ama maisha ya Mkristo, hilo ni fundisho la tano na linafundishwa na Biblia. Lakini tuna fundisho la sita ambalo ni fundisho linalofundishwa na Biblia, na fundisho hili ni fundisho kuhusu matukio ya siku za ngapi? Siku za mwisho. Kuna wanaume na wanawake na vijana, tena kizazi cha 2000. Ukiwauliza wanakwambia Yesu hatakuja. Na siku hizi ukimwambia mtu naenda narudi, anakwambia wewe usije ukawa kama Yesu.
Mambo ya siku za mwisho. Kuna watu wanadhani kwenye ndoa hakuna amani, eti kwa sababu baba ameshindwa kuvaa suruali. Ila Biblia inatuambia mambo gani tunapoyaona na kuyatazama yanaelekeza ya kwamba Yesu tunaenda tukimsubiri hivi karibuni yuko mlangoni na anakuja upesi. Msafiri wa kwenda mbinguni, unaye msubiri Yesu Kristo arudi mara ya pili. Hayo mafundisho sita unapaswa kuyaelewa na kuyaishi. Nimesemaje? Sasa shida hamsemi, alafu ninyi kina mama simunionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzenu. Hivi na ninyi mnaniacha kweli? Maana wazee wao walishazoea. Yes, na ninyi kina mama simunitie moyo. Yaani hata ninyi mliotoka kule kule mama kweli, na ninyi mnanitelekeza hapa. Hebu tushirikiane. Haleluya. Alafu ngoja nikwambie namna ya kushirikiana na mimi. Ukiona mdomo wako ni mzito sana, unatingisha kichwa kutokea nyuma kwenda wapi? Mbele, ili nione kama tuko pamoja. Na ukiona kichwa shingo haijakaza vizuri, unalipungia mkono. Haleluya. Ukiona mkono wako ni mfupi, basi itika kwa sauti kwa kusema amina. Haleluya. Ili nione kama tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hayo mambo sita, ikiwa unamsubiri Yesu na tamanio lako ni kwenda na yeye, hayo lazima uyaelewe, na si kuyaelewa tu, lazima uishi nayo. Bwana asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie ishi nayo. Jamani, ishi nayo. Ishi nayo. Sasa haya mafundisho sita yanatujengea imani za msingi ambazo kila anayemsubiri Yesu Kristo anapaswa kujenga imani na kuamini hapo, maana yote msingi wake ni kwa Yesu Kristo. Haleluya. Msingi wake ni nani? Yesu Kristo. Ndio tunasema imani za msingi sio imani za misingi, maana msingi ni Yesu Kristo peke yake. Na kila mwanadamu anayemsubiri Yesu arudi mara ya pili, maisha yake yanapaswa kujengwa kwenye msingi huo ambao ni Yesu Kristo. Haleluya! Mkutano, naona mmeanza kuelewa sasa. Sasa fundisho la kwanza nilisema ni nini? Fundisho kuhusu nani? Mungu. Fundisho kuhusu Mungu. Fundisho hili kuhusu Mungu lina imani za msingi tano. Na jambo la kwanza ni maandiko matakatifu. Na ndio maana nikakwambia chukua Biblia yako na ukae nayo, maana hakuna mahali pengine tunapoweza kumwelewa Mungu isipokuwa ni katika neno lake. Na kila mwanadamu chini ya jua anapaswa kuamini kile Biblia inachosema. Jamani, Bwana asifiwe. Kile Biblia inachosema. Kuna wazee wamebaki kufundisha ya kwamba wafu wakifa wanaenda wapi? Mbinguni. Wengine wakaenda mbali zaidi, wanasema Mungu amempenda namna gani zaidi. Huyu anayekwambia Mungu amempenda zaidi, ukimwambia na wewe pendwa, hataki. Ila anawaambia watu Mungu amempenda zaidi.
Lakini sivyo Biblia inavyofundisha. Haleluya! Na leo tunayumbishwa na wengi na tunafundishwa na mengi kwa sababu tumepuuzia neno la Bwana lililo msingi wa pekee katika maisha ya mwanadamu. Ukiona ndoa nyingi zina migogoro, si kwa sababu baba ameshindwa kuwa mwanaume, ila neno halijamfundisha. Ukiona watoto wamekuwa katili kwenye familia, si kwa sababu wana digrii za elimu, hapana, ni kwa sababu neno halijawasaidia. Ndio maana Zaburi 105, 119 aya 105 Biblia inasema neno lako ni taa ya nini? Taa ya miguu yangu. Wengi tumeacha taa, tunatembea kwenye giza totoro, giza kwenye ndoa, giza kwa malezi, giza kwenye ibada, giza kwenye kila kitu. Na ndio wengi wameenda mbali zaidi, wanasema hivi, tunatoa zaka ili nini? Wewe Mungu amesema ulete, wewe ni nani mpaka useme hapana? Ndio wana maswali ya ajabu, hivi mbona imekuwa hiki, mbona imekuwa? Na ngoja nikwambie, hakuna dhambi yoyote mwanadamu anaweza kutenda, ni lazima ianze na upuuziaji wa maandiko namna gani? Matakatifu. Kwani kwa Hawa ilikuwaje? Biblia ilisema msifanye nini? Msile, alafu na wala msifanye nini? Msiguse. Haya, kama ilisema msile wala msiguse, walianza kutilia mashaka neno la Bwana. Mungu aliwaambia msile, Hawa akasema lakini mbona ni kama unavyoyatazama hivi yana ladha ya pekee. Alafu wakaanza, hakuna dhambi yoyote mwanadamu anayoitenda ni lazima ianze na upuuziaji wa neno la Bwana. Kile Mungu alichosema usifanye ndiyo ambayo wengi wanafanya wakitaka kujua kwani kwa nini amesema tusifanye. Mungu aliposema usifanye, anajua ajenda yako sio kuuliza kwa nini umesema. Ajenda yako ni kumwambia nisaidie namna ya kutembea na neno lako. Na Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye fundisho hilo la kwanza tuna imani hiyo ya msingi ambayo imejengwa katika neno la Bwana ambalo ni maandiko matakatifu. Lakini kwenye fundisho hilo kuhusu Mungu lazima tuelewe habari ya Utatu Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Utatu namna gani? Mtakatifu. Utatu Mtakatifu lazima tuelewe. Hapo kwenye Utatu Mtakatifu tunachokitafuta kukielewa ni kujua uungu wa Baba. Jamani, uungu wa nini? Wa Baba, namna unavyofanya kazi. Lazima uelewe hilo, na lazima ujenge imani ya kumwamini Mungu wa mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Hey, lazima ujenge imani ya kuamini uungu katika safari ya maisha yako. Lakini baada ya kuelewa habari hiyo ya uungu, lazima umuelewe Mungu Mwana na namna anavyofanya kazi, namna anavyotembea katika mambo yake, namna anavyotaka wewe uwe. Na hivi karibuni kuna wanaume walishahama, maana hawaamini kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Ila soma Biblia ikusaidie kuelewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye ajenda hiyo na kwenye fundisho hilo la kwanza, lazima tumuelewe Roho Mtakatifu. Jamani, Roho namna gani? Mtakatifu. Na hapa kwenye Roho Mtakatifu kuna wanaume na wanawake wameenda mbali sana. Ndio maombi yao ni haya: Baba, hey, tunaomba nguvu ya Roho nani? Hawamuhitaji Roho Mtakatifu, ila wanataka nini? Nguvu. Unawezaje kupata nguvu wakati mleta nguvu hayupo? Alafu kuna watu Ndiye anaenda kuvua samaki nyumba ya Mungu, anaomba Roho nini? Mtakatifu. Wewe uliambiwa Roho Mtakatifu ni wa kwenda kuvua samaki nyumba ya Mungu? Soma Biblia ikusaidie kuelewa Roho Mtakatifu anafanyaje kazi na kwa nini yeye ni wa kuaminika maisha yote. Ukianza kumtilia Roho Mtakatifu mashaka, huwezi kuwa na imani na Yesu. Na ukimtilia mashaka Yesu, huwezi kuwa na imani na Mungu Baba. Hivi vitu vyote vinakwenda namna gani? Pamoja. Hupaswi kuondoa kimoja, vyote vinakwenda pamoja. Na ninataka nikutie moyo kwamba tafuta sana kumwelewa Mungu na kuelewa makusudi yake kwenye maisha yako. Haleluya Bwana. Kama kuna ombi ambalo tulipaswa kuliomba kila wakati, sio kuomba ada za watoto, ila tulipaswa kuomba kujua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Hilo ni fundisho la kwanza likitupatia imani za msingi tano. Fundisho la pili ni fundisho kuhusu mwanadamu, ambalo hili ndani yake lina imani za msingi mbili. Na ya kwanza ni uumbaji. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni uumbaji, na jambo la pili ni asili ya mwanadamu. Kwenye fundisho kuhusu mwanadamu lazima tuelewe namna Mungu alivyoumba. Lazima tuelewe asili yetu ni nini. Na unajua ukishaelewa asili yako lazima uishi kulingana na yule aliyekuasisi. Bwana asifiwe. Kuna nyakati tu tunajizima data, ila sio ninyi, ni wale ambao wajaji. Hivi unapataje nguvu ya kulala na kuamka asubuhi na kutoka nyumbani na kwenda shambani hujamuuliza aliyekuweka duniani anataka wakati huo ufanye nini? Ndio wengine kwenye mabaraza ya kanisa mnasema tunapoteza muda. Yaani wewe Mungu akuweke hivi, wewe baba uliyeko hapa hivi, watoto ukitoa maelekezo nyumbani alafu ukirudi hawajafanya hivi, wewe unajisikiaje? Sasa mbona wazee hamsemi? Basi nyinyi mmeniacha. Wewe niwaulize kina mama. Ninyi kina mama, nitieni moyo mtoto wa mwanamke mwenzenu. Hivi umeacha maelekezo nyumbani alafu ukirudi watoto huwa hawajafanya. Hivi huwa unajisikiaje? Alafu kina mama wengine wameenda mbali. Hivi wewe mtoto unajua ulininyea wakati nakula. Unajua sijui ulifanya hiki, sijui ulifanya, ulinikojolea. Yaani anakukumbusha. Sasa Mungu anasema wewe nimekuumba, nikakuweka duniani, nikakupa na pumzi ya Bwana, nikakupa na pumzi yangu. Kwa nini hutaki kunisikiliza? Ninakutia moyo, baada ya kujua asili yako, tembea na aliyekuasisi, tembea na aliyekuweka hapo. Aliyeanzisha safari ya maisha yako anajua namna ya kuimaliza. Haleluya Bwana. Hilo ni fundisho la pili linalotupatia imani za msingi mbili. Fundisho la tatu ni fundisho kuhusu wokovu. Hapa kwenye fundisho kuhusu wokovu tuna imani za msingi nne, ambapo ya kwanza ni pambano kuu. Jamani, nini? Unajua dunia ya leo kuna mapambano, ila kuna pambano namna gani kuu? Kwani si hata leo mnasikia huko kuna vita eh? Lakini wao wanasema vita kuu ya kwanza ya dunia na vita kuu ya ngapi? Ya pili ya dunia. Sasa kwenye pambano kuu lazima uelewe kinachopambaniwa ni nini. Waliwahi kusema huwezi kupambana na adui usiyejua udhaifu wake. Kipindi fulani nilimsikia yule jamaa anaitwa Mandonga. Sasa nikasema nataka nimuelewe huyu Mandonga.
Sasa bwana, wakatangaza kutakuwa na ngumi. Nikasema huwa siangaliagi ngumi, ila Mandonga nimjue Mandonga. Sasa Mandonga wakati anahojiwa siku mbili kabla ya siku ya mechi, Mandonga anasema yule jamaa ninayekwenda kupambana naye, moja, shavu lake ni laini, lakini udhaifu wake wa pili hana stamina miguuni. Kwa hiyo kama nitawini nikampiga ngumi moja shavuni, hawezi kusimama. Lakini wakati huo, maana shavu ni laini, shavu likishaumia na hana nguvu, nikiendelea kumpelekea moto wa ngumi chap chap, kwa kuwa miguu haina nguvu, lazima ataenda chini na lazima nimpige KO. Sasa bwana, sijui alisikiliza tu maneno ya watu, hakufanya utafiti kamili, ndio aligaragazwa yeye, hujawahi kuona. Ajenda yangu ni pambano. Lazima uelewe kinachopambaniwa ni nini, ili uchague kusimama sehemu salama. Haleluya Bwana. Na ngoja nikwambie, ninajua una mapambano mengi kwenye maisha yako, ila Yesu Kristo ametushindia. Jamani, Bwana asifiwe. Pambano, pambano kuu. Lakini baada ya pambano kuu, tuna kitu kinachoitwa maisha, kifo na ufufuo wa Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima tujenge imani na kafara ya Kristo pale msalabani. Sasa kuna wale ambao bado wanaenda kwa wachungaji na 50,000, wanaenda kwa maaskofu na 100,000, hapo akifika anaambiwa fulani, wewe hii dhambi yako hii inahitaji 100,000. Sawa Bwana, weka 100,000 mezani. Hajaelewa kwamba kifo cha Yesu pale msalabani kilishamaliza yote. Hakuna anayeweza kukuombea msamaha isipokuwa ni wewe peke yako na Bwana. Kwa lazima ujenge imani. Lazima ujenge imani juu ya maisha, kifo na ufufuo wa Kristo. Lakini lazima ujenge imani katika uzoefu wa wokovu. Lazima ujenge imani hapo, namna ambavyo wokovu wa mwanadamu unapatikana, namna ambavyo wewe unaweza ukatembea kwenye barabara, namna ambavyo kifo cha Kristo pale msalabani kinaweza kikasaidia maisha yako na yangu kama daraja. Unajua, baada ya dhambi ni kama daraja lilikatika, ila kifo cha Yesu pale msalabani, kufufuka kwake, namna wokovu unavyopatikana ni kama daraja la kutuvusha upande wa pili. Haleluya! Lakini haishii hapo. Kwenye fundisho kuhusu wokovu tunahitaji kukua katika Kristo kila kunapokucha. Jamani, Bwana asifiwe. Kuwa katika Kristo. Sasa kuna watu wanakuwa miili ya nje ila kiroho hawakui. Ndio mwaka ukiisha anasema, jamani, mwaka huu nimenenepa, nimeongeza kiuno iko 33. Unamuuliza, ehe, habari gani kiroho? Yuko mbali na dunia. Ngoja nikwambie, moja ya mambo ambayo unapaswa kuyaelewa na kuweka imani kwayo na kuhakikisha unatembea nayo kila wakati ni kuhakikisha kila kunapokucha imani yako kwa Kristo inakuwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kukua katika Kristo. Baada ya hapo tunaenda kwenye fundisho la nne linalotuambia fundisho kuhusu kanisa, na hili lina imani za msingi saba. Imani za msingi saba. Hapo kuna imani kuhusu kanisa, lakini tuna imani kuhusu masalio na utume wake, lakini hapo tuna imani kuhusu umoja katika mwili wa Kristo, na ndani yake tuna imani kuhusu ubatizo tena wa maji mengi. Jamani, Bwana asifiwe. Ubatizo wa nini?
Maji mengi. Sasa kwenye mengi uelewe hivi, maana hata kwenye karai nako yanaweza kuwa mengi. Yaani hivi si ni kweli? Kwani hivi likijaa tunasema karai limejaa maji yamekuwa mengi mpaka yamebaki. Biblia inasema ubatizo tena wa maji mengi wenye uwezo wa kukuzamisha wewe ukaingia mzima mzima na ukatoka. Ubatizo wa Biblia. Hivi karibuni nilisikia kuna mahali mchungaji wamejenga kama kibanda. Kwa hiyo mchungaji amesimama juu, alafu wabatizwa wameshaandaliwa. Kwa hiyo jamaa anawakojolea. Yaani anamwaga mkojo, alafu sasa jamaa wanapambana ili kila mmoja akutwe na tone la mkojo. Alafu akitoka hapo anaimba anasema, oh, asante Yesu nimeshabatizwa. We, ulisoma wapi ubatizo wa mkojo? Na pastor yuko serious, sijajua tenki lake ni kubwa kiasi gani. Kwa majamaa yako hapa chini, wanaume na wanawake, watoto na vijana wanabatizwa na mkojo. Biblia iko wazi na tunapaswa kuamini ubatizo wa Biblia na si ubatizo wa watu waliotengeneza kwa manufaa yao binafsi. Mgeukie jirani yako muulize, wewe ulibatizwa na ubatizo upi? Sasa ikawa huko hapa na ulipita kwenye hilo dimbwi. Wewe majamaa yanawahi, yanashangilia. Sasa sijui yanaangalia tone linashukia wapi ama namna gani, lakini wewe elewa tu, anapambana ili angalau tone la mkojo limkute. Wengine ni wa viboko. Hivi mzee Kavuta, yaani eti umri huo unahitaji kubatizwa na mimi ndio mchungaji sasa. Kwa hiyo ukija hapa nakulaza chini nitakushona. Au ukitoka hapo unaugulia maumivu we, au unasema nimeshabatizwa. Ukirudi nyumbani mke anakuuliza, baba, hivi huko ulikotoka umeshakuwa punda? Maana una mijeledi. Haya, wengine moto. Hapo kwenye ubatizo moto. Na hawa nafikiri huwa hawavai nguo zile za nylon. Maana ile ya nylon ukiruka hata kama una spidi kiasi gani inaweza ikakamata moto. Wengine wanapita kwenye madimbwi ya matope ubatizo. Nikutie moyo, ubatizo wa Biblia unapaswa kuaminika nyakati zote. Haleluya Bwana. Lakini kwenye fundisho hilo kuhusu kanisa kuna meza ya Bwana. Hapa napo kuna kasheshi. Imeitwa meza ya nini? Ya Bwana. Kuna mtu anasema kwa kuwa mzee wa kanisa, kwa kuwa mchungaji, sijui kwa kuwa nani alinifanya akanifanya, na meza yao na waachia. Hivi wewe una uwezo wa kumsusia Mungu? Haya, wengine ndio wale. Wewe meza ni ya Bwana na Bwana ndiye muandaa meza. Kuna watu wanasema unajua nimekatiwa kadogo, unajua la kwangu ni kubwa, unajua kimepanda kimeshuka. Wewe tayangora. Meza ya Bwana ni tukio ambalo unapaswa kuliheshimu kuliko vile unafikiria. Kuna wengine humo kwenye meza ya Bwana, kwa kuwa sasa mimi mchungaji nimevaa soksi imetoboka. Unasema jamani, leo nimenawishana miguu na mchungaji. Lakini soksi yake. Yaani wewe Bwana yuko mbele anashughulika na watu wake, wewe ni soksi. Ni tukio linalopaswa kuheshimika, maana lina jambo zito ndani yake. Jamani, Bwana asifiwe. Una usifanye kwa mazoea. Usifanye kwa nini? Kwa mazoea. Hilo ni fundisho kuhusu kanisa na imani hiyo ya msingi. Lakini tuna imani ya msingi inayoitwa karama za kiroho na huduma. Karama za kiroho na nini? Na huduma. Wewe ni mwimba kwaya, usifosi kuwa mhubiri. Jamani, Bwana asifiwe.
Tumia karama na talanta ambayo Bwana amekujalia kwa utukufu. Wewe ni mwimba kwaya, imba kwaya. Wewe ni mwalimu, fundisha. Wewe ni mchungaji, hubiri. Wewe ni fulani, fanya. Maana vyote vinajenga mwili wa nani? Wa Kristo. Karama za Roho na huduma. Kuna mtu unajua yeye ni mkimya tu. Sasa unasema jamani, hivi hawa wakimya wataenda mbinguni? Wewe ndio msajili. Wow, huyu yeye ni muongeaji sana. Sasa shida sio kuongea sana, shida ni unaongea nini? Bwana asifiwe. Yaani ajenda sio kuongea sana, ajenda ni unaongea nini. Kuna watu ni majinius wa kuzungumza, yaani wewe ukitaka kuongea kwambia tulia kidogo, ngoja kwanza. Yaani yeye ni ngoja kwanza, utashangaa muda umeshaishi. Karama na huduma Bwana amewekeza kwetu kwa ajili ya kuhudumiana. Wanakwaya, hivi mnanielewa? Sio mkishamaliza kuimba hapa vipindi vinaendelea, basi tunaokuta mnaota jua, mnasubiri wakati wenu. Ila sio ninyi. Haleluya Bwana. Ni kule ninakotoka. Huwa wao ndio kwenye vipindi wanaota jua. Karama na huduma. Tambua karama yako na itumie kwa makusudi ya Mungu wa mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Na hakuna karama kubwa na wala hakuna ndogo, maana aliyeweka ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo sauti yake inapaswa kusikilizwa kuliko vile unafikiri. So tunapuuziana hapa, tunapuuziana hapa. Hapana, sisi kwa Kristo wote tuko sawa. Lakini kwenye fundisho kuhusu kanisa tuna kitu kinachoitwa karama ya unabii. Jamani, Bwana asifiwe. Karama ya nini? Ya unabii. Tulia usikie Bwana anasema nini. Haleluya Bwana. Hata hivyo, uwakili ni jumla ya maisha yote ya mwanadamu aliyeko chini ya jua anayemsubiri Yesu mara ya pili. Haleluya Bwana. Hey, mara kuna mtu yeye amekuwa tu wakili kwenye zaka na sadaka, ila kwenye familia yake hapeleki mahitaji. Mama wa watu, kitengo hicho ndio cha msiba, kitengo hicho hicho ndio cha sherehe, kitengo hicho hicho ndio cha kanisa. Kuwa wakili mwaminifu kwa kila engo. Jamani, Bwana asifiwe. Tunza mume wako, tunza watoto wako, tunza majirani, kina mama. Sio mnaenda tu sokoni mnajinunulia, ujue na mzee naye. Maana hiyo nayo ni mali Bwana ameweka kwako, mtunze. Jamani, Bwana asifiwe. Mtunze, katunze. Yaani ukiona ndevu zimekaa shagarabwaga, unamwambia mzee wewe nimepewa na Bwana, kaa kwenye barabara hii. Na wewe mzee ukiambiwa tulia. Kila mtu achunge zizi lake. Jamani, Bwana asifiwe. Wakili. Maana unaweza kuwa mzuri kwenye zaka na sadaka, ila ukitoka ukirudi nyumbani watoto wanalia. Wakili mwaminifu anafanyika baraka kwa kila mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Bila kuangalia anamfahamu ama hamfahamu. Lakini kwenye fundisho hilo kuhusu maisha ya Kikristo tuna mwenendo wa Kikristo. Jamani, Bwana asifiwe. Mwenendo wa nini? Ngojeni niwaambie, mwenendo wa Kikristo hautafsiri kwa namna tunavyohubiri na namna tunavyofundisha na namna tunavyoimba. Unatafsiriwa kwa namna ninavyoishi pamoja na Kristo. Maana unaweza ukawa mhubiri mzuri, unaweza ukawa mfundishaji mzuri, unaweza ukawa mwimba kwaya vizuri, lakini usiye na Yesu. Ndio maana una viburi vimekuja we, alafu ukasikia hey, unajua walipanda gari ya nanie, walipofika hapo kwenye kona gari ikaacha tairi sijui na nini, hey, gari ikapinduka akafa. Alafu ndio unasema oh, hey, Mungu wa mbinguni asante kwa kujibu maombi. Wanaomfahamu Kristo na wanaoishi maisha ya Kristo huwa hawana viburi na wala hawana vinyongo. Yaani Bwana asifiwe. Hawana viburi na wala hawana nini? Hawana vinyongo. Mwenendo wa Kikristo. Lakini ndoa na familia, jamani, Bwana asifiwe.
Ndoa na nini? Na familia. Kasema ngoja mimi nioe 10, kwani sikuoa ni kuoa? Biblia imeweka utaratibu. Ndoa ni ya mke mungapi? Mmoja. Na mume mungapi? Mmoja. Ndoa ya kwanza ilifungwa na Mungu mwenyewe pale Edeni. Alafu wewe kwa kula mavunja, hivi wale wa miamba mmeelewa mavunja ni nini? Hayo hayo. Umekula mavunja umeshiba wewe. Unasema nakulaje maharage kila siku, lazima nibadilishe nyama. Wewe tulia na huyo mmoja mpaka parapanda itakapolia. Jamani, Bwana asifiwe. Acha michepuko. Wanasema mchepuko sio nini? Sio dili. Baki kwenye nini? Kwenye njia kuu. Njia kuu ni kuwa na mke mmoja na mume mmoja. Haleluya Bwana. Wewe nikwambie, acha kutuambia tamaduni zetu, unajua zinafanya nini? Hakuna tamaduni inayoweza kumweka Mungu chini. Na Bwana atusaidie kwenye kambi hili kuongoka kikamilifu. Haleluya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Ninaomba uniazime dakika kadhaa nimalizie hapa alafu hilo lilikuwa ni fundisho la tano. Fundisho la sita ni fundisho kuhusu mambo ya mwisho ama mambo yajayo. Na hapa tuna imani ya msingi ya huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Lakini tunakuja kwa Yesu mara ya pili. Na ndani yake tunajifunza kuhusu mauti na ufufuo. Na ndani yake tunajifunza milenia na mwisho wa dhambi. Na mwisho tunajenga imani juu ya dunia na nchi mpya. Jamani, Bwana asifiwe. Ambalo ndilo tumaini letu linalotufanya tumwimbie Bwana na kumtumikia Bwana, maana anakuja hivi karibuni kutupeleka katika makao ambayo hayana shida, hayana dhoruba, nyakati zote ni raha mustarehe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kwenye mfululizo wa makambi haya tutakuwa tumeshughulika na fundisho namba 6. Nimetaka tu nikupitishe ili uelewe tulipo na tunapofikiri kwenda. Tutashughulika na fundisho la 6 katika imani ya msingi namba 25 inayotuambia kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Katika juma hili tutakuwa tumejenga hoja, anakujaje? Kwa nini anakuja? Kwani kuna nini? Anakuja kuchukua nani? Kwa nini aje? Biblia itatusaidia kuyaelewa haya mambo. Jamani, Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo wanaosema Bwana, ninaomba unisaidie katika juma hili kila wakati. Ninatamani kujua unakujaje. Unapitia nyumba ya Mungu ama unapitia kule panaitwa wapi? Wanakwaya mlikopita kule. Anakuja kutokea Hedaru ama anatokea wapi? Biblia itatusaidia kuelewa katika juma hili. Usikose. Jamani, Bwana asifiwe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante kwa ajili ya waumini na washiriki hawa ambao katika mikutano hii ya sikukuu za vibanda wamekuwa hapa na tutakuwa hapa tukisikia sauti yako nayotuambia namna ya kukungoja na namna unavyoweza kuja. Ninaomba Baba wa mbinguni tusaidie kuendelea kuziamini ahadi zako, maana hivi karibuni kwa kweli unakuja. Baba, tazame yule mtazamaji anayetutazama katika nyakati saa hizi. Ninaomba Bwana naye andaa na kutengeneza maisha yake kwa ajili ya uzima wa milele. Endelea kuwa nasi katika siku ya leo. Endelea kudumu kuwa nasi hata wakati mwingine. Kwa jina lako Yesu nimeomba, amen. Bwana awabariki.